Na Mipaka nchini IEBC kugawanya eneo bunge la Kikuyu na kuunda eneo bunge la Kabete. Wakazi wanalalamika kuwa wanalazimika kusafiri hadi eneo bunge la Kikuyu na Kiambu kutafuta huduma hizo. Kulingana na wakazi hao, wamekuwa wakiteseka kwa kutumia fedha nyingi za nauli ili kupata huduma. Aidha, wanasema kuwa safari hizo huwapotezea muda wao mwingi. Eneo bunge la Kabete lililopo katika kaunti ya Kiambu lina wadi 5 na wakazi zaidi ya 140,000. Wakazi hao wanaomba kuharakishwa kwa mpango wa kujengewa mahakama pamoja na ofisi kuu za ardhi.
Hapa Kabete pahali inaitwa Kibiko, kumekuwa na changamoto kubwa in terms ya kupata huduma za courts na hata mambo kuhusu RADS, mambo ya mashamba kumekuwa na shida sana, sababu wakati wote tukitaka hizo services tunaenda mpaka Kikuyu courts, tukitaka mambo ya shamba tunaenda mpaka Kiambu, na inatugharimu pesa mingi sana kutembea hizo so many kilometers away.
Tumefurahi sana sababu tumepata tutajengewa koti hapa karibu Kabete, ndio tukue tunafunga safari kidogo. Tulikuwa na safari kubwa sana, na hiyo safari tumetumia pesa mingi sana, pesa kama tungeweza kununua shamba ingine. Sasa ndiye tunakubaliana hapa, tunasema tuletewe koti hapa karibu.
Tumekuwa na mahitaji nyingi ambayo tunataka kuhudumiwa kotini. Saa ingine unapewa oda ya kwenda kotini, lakini huwa unachelewa. Saa ingine unakuta prosecutor anakugoja, anaaja kulalamika kwamba umekuja umechelewa. Kwa hivyo ni safari mrefu kutoka hapa kwenda mpaka Kikuyu. Tunaweza shukuru sana kama tunaweza pata koti iwe hapa Kabete.